Kwa maana injili ile ninataka kuileta kwako siku ya leo inasema wewe lazima ujipange ndio uweze kumuona Mungu. Praise the name of the Lord. Lazima wewe mwenyewe ujipange ili uweze kumuona Mungu. Maana Mungu kuonekana si jambo zito na sio jambo rahisi. Inahitaji tu uwe na plan. Praise the name of the Lord. Plan yourself that you may see God this month or this year. Praise the name of the Lord. Na Bible inatueleza vizuri sana juu ya mtu huyu ambaye anaitwa Zakayo. Na Zakayo, Bible inatueleza vizuri alikuwa tax collector. Tax collector. Na alafu akiwa tax collector alikuwa mtu ambaye ni tajiri. Tax collector. Kwa hivyo kwa ajili ya kazi ya Zakayo na kwa ajili ya mshahara aliyokuwa anaupata ulimfanya kuwa tajiri. Na pia kwa sababu ya hii kazi alikuwa na marupurupu mingi. Na tunaona pia Zakayo kuna njia zingine alizotumia kujitajirisha kama kunyang'anya watu mali zao na zinakuwa ni zao. Kwa hivyo kupitia hili jambo Zakayo akawa na utajiri mwingi sana, ingawa mwingine hauko utajiri wa kweli, lakini wote ulikuwa wa Zakayo. Praise the name of the Lord. Na Bible inasema ya kwamba akawa wakati mwingi sana anataka kumuona Yesu. Bible inasema asiweze kumuona kwa maana alikuwa mtu mfupi. Alikuwa mtu mfupi. Kwa hivyo Zakayo alipozaliwa hakuweza kurefuka. Amen. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako alikuwa mtu mfupi. Na uonyeshe Zakayo, wewe unafikiria alikuwa namna gani? Praise the name of the Lord. Najua kuna watu wengine unaonaga na hawataki kuangaliwa sana. Unapata ya kwamba ni mama lakini umefika hapo. Na usiwahi kuangalia sana. Najua pia mwenzako wewe, ukiona mtu kama huyo usiangalie sana. Praise the name of the Lord. Maana ukiangalia hawa watu wafupi sana wanatukana mtu na sio wewe uliwaumba. Wewe unaangalia matendo ya Mungu. Amen. Maana kamguu kamefika hapa. Amen. Na si kwa nini huto tumguu si twembamba. Tunanona, tunaona. Bwana atukuzwe. Ushaiona kama huyo? Sasa Zakayo pamoja na kuwa tajiri alikuwa kama mtu kama hapa. Yaani Zakayo akawa anataka hata kama ako hivyo, naye ni tajiri sana, anataka kumuona Yesu. Bible inasema ili Zakayo aweze kumuona Yesu, kitu cha kwanza alitambua ya kwamba yeye vile aliumbika hawezi akamuona Mungu ama akamuona Yesu. Kwa sababu Bible inasema kulikuwa na umati wa watu. Na umati huu ni watu ambao walikuwa warefu. Kwa hivyo every time walikuwa wanazuilia Zakayo kumuona Yesu. Bwana atukuzwe. Ni kama vile hii church, kama tungeijenga tu ikiwa level, watu wengine hawangeona hapa mbele ama hawangeweza kuona mbele, lakini tumeijenga ikiwa imekaa hivi, ndio mpaka yule ambaye ako nyuma aweze kuona hapa mbele. Tuko pamoja? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Niulizie mwenzako, mlisoma na kafupi kamoja shuleni? Bwana asifiwe. Wale watu ambao wanajua walisoma na mtu mfupi, unajua tulipewa viti vya mbele ili tuweze kuona blackboard vizuri vizuri, tulipewa viti vya mbele, huto mtu mfupi. Na kwa hivyo ili tuweze kumuona Mungu katika maisha yetu, tunafaa kufanya nini? Zakayo akawa anajua hata ingawa mimi ni tajiri, hata ingawa mimi nina kazi nzuri, nataka kumuona huyu mtu. Kwa hivyo Zakayo kitu cha kwanza alifanya ni nini? Ni kujipanga, plan yourself. Kwa sababu ya huu ufupi niko nao, nitafanya nini? Akajua ya kwamba kile nitafanya, kwanza akatumia, praise the name of the Lord. Hallelujah. Kidogo tu kwa jina la Yesu, hebu fanya hivi. Sema ili nimuone Yesu, akili yangu lazima itumike vizuri. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo mchana wa leo ili unataka Kuona Yesu lazima utumie akili vizuri, kwa maana hawa wote ambao unaona hapa hawana kitu kingine wanatafuta. Hawa wote wanataka kumuona Yesu. Na kwa hivyo Zakayo alipoangalia akaona hawa wote wanataka kumuona Yesu, na wengine ni warefu kumuliko, wengine wana mbio kumuliko. Alijipanga. Bible inasema alichomoka katikati ya watu wale wengine. Amen. Alafu akaona ya kwamba pamoja na ufupi wake tena akienda polepole hawa watu wanaweza wakamuovertake. Kwa hivyo akaenda nini? Mbio. Bible inasema akapata kamti, akapanda, akakaa pale juu, anataka kumuona Yesu. Ambia mwenzako, toka katikati ya watu. Praise the name of the Lord. If you want to see Jesus, lazima ujue ya kwamba sio sisi tumeitwa, ni wewe umeitwa. Sio sisi wote ambao tuna haja moja ya kumuona Yesu. Amen. Wengine wana mahitaji tofauti. Hitaji lako na huyo mwingine sio moja. Labda wewe unahitaji pesa, yeye anahitaji amani. Labda wewe unahitaji, hebu angalia mwenzako muulize, unataka nini? Bwana atukuzwe. Kuna mtu wako hapa labda anahitaji kazi, wewe naye uko na kazi unahitaji promotion. Si unaona hitaji letu si moja? Kuna mwingine ako hapa anaombea mume wake, maana anaona anakaa kama shetani. Kuna mwingine ako hapa anaomba Mungu ampe mume. Hebu geukia mwenzako, hebu angalia amekaa kuomba nini? Anakaa kuombea bibi. Bwana atukuzwe. Kuna watu wako hapa, yaani nataka kusema nini? Mahitaji yetu, amen, ni tofauti. Kila mtu kuna vile anahitaji Mungu amtetee. Amen. Na ndio maana hatuwezi tukaja hapa tuanze kuimba wimbo moja na wote tufunge macho. Ngoro wajigua wekana baba wekahe we mama, uko sure? Hebu uliza mwenzako, uko sure? Praise the name of the Lord. Eh? Amen. Na ni watu wengi sana hapa tunaweza imba wimbo huo wanyamaza, maana wanajua wamedungwa mashindano wasizai na wako hapa. Hebu angalia mwenzako, wengine wamemeza dawa za bangi, alafu naimba hapa ati katika hii oh. Karibu beni ni wako ina rwimbo taro. Pastor Ben anafaa kuimba hiyo wimbo. Uliona kaka hiyo. Ashamaliza hiyo mambo. Hebu angalia mwenzako muulize, wewe uko hapo ama uko wapi? Praise the name of the Lord. Kwa hivyo nataka kusema nini wapendwa, na mnielewe vizuri ya kwamba mahitaji yetu ya kumuona Mungu haijalingana. Halo? Wamhitaji Yesu kivyako na mhitaji Yesu kivyangu. Kwa hivyo lazima tutoke kwenye umati wa watu, maana tunamhitaji Yesu, na vile tunamhitaji atende katika maisha yetu, sio vile wengine wanahitaji. Mwingine hapo ako hapo amesukumwa na mambo, hajui hata atalipa rent na nini, anahitaji rent. Praise the name of the Lord. Mwingine amesukumwa na deni, anamhitaji Yesu. Mwingine amesukumwa na maadui, anahitaji Mungu amtetee. Kila mtu yamhitaji Yesu kwa njia yake ya kitofauti. Mwathani arogocwo. Na ndio maana wakati ambao tunaingia katika ukumbi kama huu, sio vizuri kupotelea katikati ya watu. Sio vizuri kuangalia mwenzako uone ya kwamba vile amekaa na wewe ukae hivyo. Nikisema tupige mikono, kuna wengine ambao mikono yao ni kama inauma na wanapigia yule aliumba. Hebu tupige tusikie. Haya, wewe unasikia ya Wewe unafaa kufanya zaidi ya mwenzako. Because sio sisi tunamhitaji Mungu, ni mimi namhitaji Mungu. Tuko pamoja? Kwa hiyo kama tumesema ya kwamba turukie Yesu, wewe hebu tufanye practice, hebu turukie Yesu, hebu simama turukie Yesu. Ndio utaona maajabu, maajabu, maajabu. Haya, 1 2 3. Haya, angalia. Hebu angalia mwenzako mruko yake. 1 2 3. Mimi nasema urukie Yesu, sio urukie Mûirûrî, rukie Yesu. 1 2 3. Yeah. Kuna watu, hebu tukae chini. Unajua kuna watu wanakaa kama Jahe. You know Jahe? Sasa kama tungeendelea tufikishe mara ya saba ndio wangeruka. Kwa sababu bado wanafikiria tena uganiki. Huh? You know kuna watu ambao kwanza ili afanye kitu lazima afanye mahesabu. Ndoge niki. Eh? Amen. Niruke. Ya haya mambo yatatuzuia kumuona Mungu. Kwa hivyo ili tumuone Mungu in our life lazima tuwe kama Zakayo. Kwanza tutumie akili na tujipange ya kwamba we need to see Jesus. Niliwaambia siku moja tukiwa kanisa kule kwetu, mchungaji alituambia kwamba tu dance, na akatuambia kwamba kama ukienda kwa disco na uende bila mtu na udansi vizuri, wasichana wanajileta wenyewe ama vijana wanajileta wenyewe. Kwa nini leo tusidansi mbele za Mungu mpaka yeye mwenyewe ajilete? Haleluya! Mtumishi wa Bwana akatuambia, tukasema, akatuambia kwamba ninawapatia time to dance before the Lord. I remember kuna mzee mmoja alikuwa mkongwe, mkongwe kabisa kuliko huyu anatokaga Juja. Bwana atukuzwe. Huyo mzee alichukua karingaringa na alikuwa mpaka na movie na alikuwa mfupi. Niliona amechukua mguu akaufanya hivi, alafu akashika ile karingaringa. Wakati alianza kuicheza huyo mzee alifanya hivi, na ni mzee mkongwe. Bwana atukuzwe. Yaani unamwangalia, na wacha nikwambie, mimi naongeaga ya hao maana walinistua. Mimi sijui kama nilistua mtu. Hebu uliza mwenzako, wewe unaongeaga ya nani? Praise the name of the Lord. Nakwambia msichana mwingine na sitawahi sahau, anaitwa Wakeshi. Alikuwa amekaa chafu sana bila kuolewa. Amesimamia maharusi mpaka unaona every Sunday anakuja na nguo ya harusi. Ile alisimamia, ile alisimamia ndizo Saturdays. Amen. Nishawaambia watu hivyo. Wakeshi wakati tuliambiwa tutoe staili zetu kwa Mungu, niliona amekaa hivi. Amen. Ndirakwira gocai Ngai witũ. Agũgocire ũguo agĩka ũguo agĩka ũguo agĩka ũguo. Wakati alizunguka akazunguka hivyo, chairman wetu wa youth akamuona. Nataka nikwambie alimchumbia na akamuoa. Haleluya. Wakeshi hakusimamia harusi ya mtu mwingine. Leo hii tunaongea na wewe, ako na mume na ako kwake. Na kile kilifanya tu aweze kupata mume ni kutoka katikati ya watu, kubadilisha tu style. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Haya, ninaomba hapa nipate watu watano. Wacha nipate wanaume watano na nipate wanawake watano. Na sijasema dada, msichana ama wewe kama unajuaga ni mtu unajua ikutugaga atiri wetue mundu tuo mu kama unajuaga wewe ni mtu, watu watano hapa, wanaume watano na wanawake watano. Wetue mundu tu okay mundu. Hawa ni wawili. Gũkũ tũkorwo na andũ erĩ. Hao sasa ni watano wanaume, wadada watano ambao wanajijua. 1 2, oh, ni watano, yeah.
Unaweza geukia mwenzako muulize unajihesabiki wapi? Tondu gwetwo andũ na ndũnaumĩra rĩ, hingo ũkoragwo ũrĩ ndũĩ mũndũ. Ulize wewe unakuwaga nini? Ulize mwenzako huyo umekaa na yeye, unakuwaga nini? Hao ni wangapi? Wanne, wasichana wanne. Oh, haya. Kuna mtu hapa. Okay. Nataka utuchezee huu wimbo. Petro na Yohana walienda hekaluni, saa ya kuomba, maajabu yakatendeka. Amen. Haya, huo wimbo watu wanaendanga hivyo. Petro na Yohana walienda hekaluni, hivyo tu mpaka inaisha. Inaisha. Lakini kama ni kwa hivi tunaenda hivi kwanza. Msalaba tunatengenezanga msalaba. Hivyo. Sasa hiyo sitaki mfanye ya msalaba, nataka mfanye hivi tu ya kwenda hivi na tutaanza hivi. Aha. Nataka muangalie ni nani mtaona sana. Petro na Yohana walienda hekaluni, saa ya kuomba, maajabu yakatendeka. Petro na Yohana walienda hekaluni, saa ya kuomba, maajabu yakatendeka. Petro akasema, kwa jina la Yesu simama na uende. Petro akasema, kwa jina la Yesu simama na uende. Haya, Bwana, endelea, endelea wewe, usiache. Amen. Haya, sasa imbeni huo wimbo vile mnaweza mkaimba. Sasa okoeni hatua yangu, wekeni staili vizuri kwa Mungu. Endelea, endelea. Petro na Yohana walienda hekaluni, maajabu yakatendeka. Petro na Yohana walienda hekaluni, saa ya kuomba, maajabu yakatendeka. Petro akasema, kwa jina la Yesu simama na Petro akasema, simama. Haya, wacha niwaulize, kwa huo wimbo nani mmeona sana? Nani? Haya, kwa nini mmeona huyo? Halo? Kwa maana yeye amejitoa katikati ya wale wengine. Bwana asifiwe. Ukitaka watu waongee zako, jitoe katikati yao. Praise the name of the Lord. Hallelujah! Ukitaka watu, na hakuna watu wanataja majina ya watu ambao hawajainuliwa. Ukisikia watu wanakutajataja sana, unaenda level ya juu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo fanya kitu cha kitofauti. Siku moja tulienda disco, sikuwa mzuri. Amen. Na tulipoenda disco, I remember tulikuwa na kijana mmoja, tulipofika tukaanza wimbo. Unajua disco si kutoka hapa kwenda juu, disco ni from here. Amen. Wimbo wote wa disco hauanzangi hivi, unaanzanga. Praise the name of the Lord. Disco ni kutoka hapa kwenda chini. Amen. Sasa tulipoenda, huyo kijana tulikuwa na yeye, wimbo ulipoanza alianza kufanya hivi. Amen. Sisi wote tukashangaa.
Ni disco ama ni kigosho? Amen. Na kwenye hiyo disco yote tunakumbukanga huyo kwa sababu ya vile aliimba tofauti na wale wengine. Amen. Hebu geukia mwenzako mwambie kuwa mtu wa kitofauti. Praise the name of Mungu awabariki. Mungu awabariki. Haleluya. Kwa hivyo katika haya maisha, kama unataka kumuona Mungu, kuwa mtu wa kitofauti. Jiondoe kwenye laini tu kidogo. Ha? Niliona kanisa la AIC wanakuwa na mashindano kule kwetu. Na tukaenda hayo mashindano, kwaya zote zinakutana, kwaya kama 20 wanafanya mashindano. Alafu wanaimba vizuri, wanaimba vizuri na zile manguo ambazo zimeanguka na huku kama za malaika. Umezijua? Eh? Wanaimba vizuri, wanaimba vizuri. Mama mmoja, amen, alitoka katikati ya line. Eh? Akaanza kurukaruka. Akaambiwa hapana, wewe utakuondolea max. Akasema Mungu wangu lazima nimsifu vizuri kama Daudi. Nyinyi mnaimba hivi. Na wakijifunza, alijifunza vizuri. Walipofika kwenye action, mama akabadilisha mienendo na tabia. Watu wote katika huo uwanja tulienda tukisema ya kwamba na huyo mama alifanya tofauti na wale wengine. Praise the name of the Lord. Ati mliona hizo kwaya, lakini kuna mama. Wacha katika maisha yako watu waseme kuna mtu fulani. Praise the name of the Lord. Wacha katika umati wa wazee watu waseme ya kwamba kuna mtu ambaye hafanyi kama wale wazee wengine. Kuna mtu ambaye ni mama na huyu mama ni wa kitofauti. Julikana kwa mambo ambayo si ya kawaida ya kumtukuza na kumwinua Jehova. Piga Yesu makofi mazuri. Zakayo, tunapojifunza na maisha ya Zakayo, kitu kingine gani Zakayo alikuwa nacho? Vitu zile alikuwa amenyang'anya watu. Wakati ambao alipanda juu ya mti, Biblia inasema ya kwamba Yesu akaja. Nimekuambia kumuona Yesu lazima ujipange na utumie akili. Praise the name of the Lord. Maana huu umati wote unahitaji kumuona nani? Yesu. Kwa hiyo lazima ujipange. Wakati alijipanga akapanda juu ya mti, Yesu alipokuja alimwangalia akamwambia Zakayo. Kwanza alimuita na jina yake. Ambia mwenzako Yesu yuwakujua. Praise the name of the Lord. Kamuita Zakayo akamwambia Zakayo shuka. Biblia inasema ya kwamba Zakayo akashuka, akamwambia nataka twende na wewe kwako. Wakaenda na yeye kwake. Walipofika kwake wakaanza kukula. Zakayo unajua ni tajiri. Ukifika kwa mdosi yeyote, kitu cha kwanza unauliza utakunywa juice ama soda. Ambia mwenzako huko ni kwa wadosi, si kwako. Praise the name of the Lord. Yaani kwa mdosi lazima kuwe na kitu ambacho kiko ready kutafunwa ama kukunywa. Niulizie mwenzako kwako kuna hebu muulize kwako kuna eh? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Lakini kwa mtu yeyote ambaye ni mdosi na amebarikiwa, ukitaka kujua kana kwamba umebarikiwa, hata matunda ukinunua hukulagi yote. Lakini mtu ambaye hajabarikiwa matunda 5 anaweka hapo na kisu. Anakula maganda tu ndio anaacha. Lakini mtu ambaye amebarikiwa anaweza kula tunda moja ama nusu hii, nusu hii, hiyo ingine abakishe hapo. Na sio kusema ya kwamba hawezi kula yote. Mtu ambaye amebarikiwa anakula na mpango. Ambia mwenzako ni mpango. Haleluya. Juisi unaweza pata ya kwamba amenunua juisi hizi za Del Monte na whatever, amekunywa glasi moja. Mtu ambaye hajabarikiwa hata hataki glasi. Hataki glasi ya nini? Eh? Na hiyo kibuyu vile kiko kikubwa unakifanya hivi. Yaani unakunywa mpaka unakodoa macho kama unaona Musa akija. Lakini mtu yeyote ambaye amebarikiwa, yeye hunywa kila kitu na hufanya kila kitu na mpango. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mtu ambaye hajabarikiwa, hebu Hapo niletee vikombe viwili. Nina kikombe ya mtu ambaye amebarikiwa na mtu ambaye ako chini. Watu wao waone vile ninaongea. Sasa wakati Yesu alifika kwa Zakayo, ni kuulizwa soda ama juice. Amen. Siku moja niliuliza watu hivyo, walikuwa tu washirika wangu, lakini walishaenda. Nikawauliza tulipofika nyumbani, nikawauliza mimi nimebarikiwa tayari. Nikawauliza takunywa juice ama chai? Waliniambia juice tukigojea chai. Yaani huyu ni brother kuondoa. Akisikia kuna chai anataka aondoe. Juice au hai. Ugeukie mwenzako usiwe brother, umwambie usiwe brother ama sister kuondoa. Mimi bakisha vitu zingine. Nataka mbili tu John, mbili tu. Yeah, leta nini leta hii. Hii ndiyo kikombe ya mtu ambaye amebarikiwa. Wakati wowote utaona unakunywa na hii kikombe, you are blessed. Lakini wakati wowote utaona, haleluya, hii hebu uliza mwenzako ni ama ni. Praise the name of the Lord. I know hata tukimaliza saa hii service, maana tunakunywaga chai, tuseme chai yote iwekwe kwa vikombe, hii kuna watu wataiacha pale. Hii. Ukweli kama ama si ukweli? Praise the name of the Lord. Na ukiangalia hizi vikombe utaona ya kwamba tunaendaga na levels. Amen. Kabla Jehova hajanikujia nilikuwa area hii. Amen. Maana area hii ni kusema ya kwamba wacha nikunywe, mtu anajua mahali anatoka, si mahali anaenda. Haya, wakati Mungu alianza kunibariki nikapunguza kidogo. Sasa atakubarikiwa kikombe ni hii. Praise the name of the Lord. Kuna mtu nilipeleka to Rivers, nikamwambia anywe chai na tukanywa chai na yeye, tulipewa na hizi vikombe, na kikombe moja ni 400, hii 400. Sasa angalia mwenzako amereact namna gani wakati amesikia hii ni 400. Hiyo reaction ndio inakuambia level ile ako. Bwana atukuzwe. Nayo kasamosa kadogo sana ni 350. Na tulikula na tukakunywa. Amen. Rĩu ũmũtungatĩri nĩ gwĩtanga mbeca kũrĩ arĩa me haha, wale wako hapa, wale wako hapa. Praise the name of the Lord. Lakini ili tufike hapa, tumetoka wapi? Tukakuja hapa na sasa tuko hapa. Tukipewa hii tunaona ikiwa sawa. Nao watu wote ambao wanatumia hii hawanaga mushene. Bwana asifiwe. Mtu yeyote ambaye ako hapa anapenda sana kuongea maneno ya watu. Angalia ile kikombe unatumianga. Anapenda sana maneno ya watu. Na akikunywa sasa yaani anaongea akikunywa. Lakini ukifika hapa unapunguza maneno ya watu, wingi wa Mungu unaingia, wingi kidogo. Ukifika hapa huna maneno ya watu, unashughulika na mambo yako. Haleluya, haleluya, na mambo ya maisha yako ni kudeal. Watu wanakunywa na hizi wakiongea juu ya kudeal, juu ya mambo yatakayoleta mambo mengine mazuri na mahali watu wale wanaongea kuhusu deal kubwa, vikombe ni hizi. Hebu angalia mwenzako muulize, unaonaje? Praise the name of the Lord. Kwa hivyo nilikuja sema.
Ya kwamba Yesu alipoingia kwa Zakayo, walipokuwa wanakula na wanakunywa, Zakayo akaanza kusikia kuna kitu inamwambia, Zakayo, hii mali yote ni ya nini? Na siku moja utaiacha. Amen. Zakayo akasikia kuna kitu inamuongelesha, akasema, Yesu, mimi nusu ya mali yangu nitawapa maskini. Alafu akasema, na mtu yeyote nimenyang'anya kitu nitamrudishia mara ngapi? Mara nne. Zakayo, Yesu alimwambia baada ya mambo hayo, Yesu akamwambia Zakayo, wokovu tayari umeingia kwako. Praise the name of the Lord. Wokovu tayari umeingia kwako. Zakayo hakujulikana ameokoka kwa sababu ya vile anaomba. Hakuwa ameomba ombi hata moja. Zakayo hakujulikana ameokoka kwa sababu ya vile anaruka ama vile amevaa. By the way, alikuwa na ile trouser alipanda nayo juu ya mti na labda ilikuwa imeraruka. Halo? Lakini Zakayo, Yesu alimwambia wokovu inaonekana umeingia kwako. Kwa sababu ya nini? Umeanza kufikiria vile maisha ya mtu mwingine inaweza ikatoka chini iende juu. Mtu akiwa na Yesu ndani yake hajifikirii peke yake, anafikiria maisha ya huyo mwingine vile yanaweza yakachange, na akibarikiwa anafikiria vile anaweza akafanya. Na mimi Zakayo alimwambia Jesus, akishafanya haya mambo yote, kamwambia Yesu, na kwa hizi mali zangu, amen, kuna kile nitatenda kwa ajili ya your ministry. I believe Jesus hakutoka pale kabla Zakayo hajaangalia ministry ya Yesu. Praise the name of the Lord. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo mambo yale tunajifunza kwa Zakayo ni manane. Jambo la kwanza, tumia akili. Jambo la pili, jipange na uchukue hatua. Jambo la tatu, toka katikati ya watu. Amen. Jambo la nne, anza kufikiria wengine. Na unapofikiria wengine, hapo ndipo mtu huja kusema ya kwamba kama ninafikiria wengine, hata Mungu yuko hapa kwa mambo yangu. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo katika mali zako kuna mali ya yule ambaye mmekaa na yeye ama yule ambaye mnaikanishwa na yeye. Bwana asifiwe. By the way, Biblia inasema ya kwamba yule ambaye hasaidii watu wao ni mbaya kuliko mchawi. Hebu geukia mwenzako muulize, ndio unasaidia watu wenu? Bwana asifiwe. Kwa hiyo Bible inatuonyesha lazima uwe na kitu inasaidia watu wenu. Jambo lingine, lazima uwe mtu unafikiria maskini, mtu ambaye ako level ya chini, tunainuana. Bwana atukuzwe. Level ya tatu, jambo la tatu, na ndilo linaruka linakuja la kwanza, ni kumfikiria Mungu katika maisha yako. Na kumfikiria Mungu ni kusema nini? Ya kwamba unajua kwa kile unapata Mungu anasemanga apewe nini? Mwathani agocwo. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Siku moja kulikuwa na mzee, na huyu mzee alipokuwa anatembea, namaliza, alipokuwa anatembea, maana kuna watu wanataka nimalize, ambie mwenzako anamaliza. Amen. Akapata kijana aliyekuwa na njaa sana sana, na huyu kijana alikuwa ni kama mgonjwa, na akaenda kwake akamuuliza, si tufanye hii inaitwa nini? Nipate kijana hapa na mzee, viti hizi mbili. Ĩkaĩ gũkũ kũhanire atĩa ũmũthĩ? Amen. Weka hapo, weka hapo tafadhali. Tafadhali, hapa. Sio enda ukae pale na stress zako. Ya, akae na stress zako. Na usikae kama umeshiba. Kaa na njaa, mtu mwenye mawazo mengi. Praise the name of the Lord. Naye huyu mzee alipokuwa anatembea akampata yule kijana na akaweza kumuuliza ni nini inaendelea. Kijana.
Situtumie ile ikiwa hoteli. Amen. Kaa kwanza kidogo nikuelezee ndio ushike vizuri na kugawia akili saa hii. Praise the name of the Lord. Najua watu wote wana act ni kugawia akili. Kuna yule ambaye anawagawia. Sasa mzee alipopata kijana, kijana akamwambia kwamba ni njaa, aha, aha. Naye mzee alikuwa na pesa, alikuwa na shilingi 100 akitembea. Kwa hivyo akamchukua kijana, sasa unaweza tembea, na akampeleka kwa hoteli. Ziniwekee viti hapa haraka, zingine mbili. Amen. Muongee alafu mulete ndio akule, na akamnunulia chakula. Walipoongea alimleta kwa hoteli. Praise the name of the Lord. Kwa sababu ya huruma ya mzee. Kwa hiyo kijana sio wake, ni huruma tu. Akampeleka kwa hoteli na akaulizwa ni nini ambacho kipo, na kijana akaweza kupewa chakula. Amen. Kijana akakula, na hapo ungelipanga vizuri, si ulete hiyo soda bwana. Yeah. Yeah, apewe, apewe. John, leta keki hapo. Wewe unataka leta ni uratwarĩrĩria. Unaona ni Mungu anamtetea. Kijana wanaongea na mzee. Waiter ameendea keki ataleta. Na waiter harakisha, waiter. Mzee ita waiter alete keki. Waiter akaleta keki. Haleluya. Kijana akakula, Bwana atukuzwe. Mzee wakati wa kulipa alipouliza bei, akaambiwa ya kwamba ni shilingi 90. Amen. Na alikuwa na ngapi? Kwa hivyo akapeana, peana pesa ni usoke ni. Huku ni kwa ni Egypt ya mapendwa. Praise the name of the Lord. Amen. Kijana mzee alipomaliza, alipoona kijana ameshiba, akamwambia sawa, unaweza ukarudi, ni asante, na wakahagiana, patie change. Haya, kijana mzee alipopewa change na kijana, amen, pita hii mzee. Mzee, kijana ameona mzee amepewa change, kwa hivyo kijana mzee akaenda salama, lakini kijana alipoangalia akakumbuka, mzee ako na pesa. Kijana akafuata mzee mbio, akampiga ngeta na akamnyang'anya ile pesa. Na kijana akakimbia, mzee hakumshika. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sasa wapendwa, nataka uwe judge, uniambie kama ni wewe ushike huyu kijana, unaweza fanya nini? Umemhurumia. Sio unaona vile mzee ameboeka. Umemhurumia. Sasa ana mawazo, huyu mtu nimemhurumia, nimemnunulia lunch, nimempatia kile nilikuwa nacho na kiko kwenye mpango wangu, lakini ameninyang'anya kile nilikuwa nimebakisha. Kama ni wewe, niulizie mwenzako, kama ni wewe ungefanya nini? Haya, nipate mtu mmoja hapo katikati karibu na nyuma atuambie, kishika huyo kijana unaweza fanya nini? Naona kijana ni mwerevu, sio soda ameendea tena. Alo, kama kuja kijana, kama ni wewe umshike ungefanya nini?
Na uongee ukweli wa mambo. Yaani hata vile pastor anaongea, hebu aseme tu. Hebu sema na uongee tu hivyo umeongea kama mlevi kabisa.
Namwekelea makofi.
Anamwekelea nini? Makofi. Aha, na wewe?
Kumwitania kwa polisi.
Kumuitania kwa polisi. Na wewe?
Ningemsamehe. Ningemsamehe.
Na wewe?
Ningempiga.
Huyu angempiga. Praise the name of the Lord. Hebu salimia mwenzako. Muulize unatoa fungu la kumi. Mwambie si wewe ni mwizi kama yule kijana. Halo? Maana Mungu amekuangalia, anakuhurumia, anakupatia 90, anakuambia give me only 10% ya kile unapata. Unakula 90, unapiga Mungu geta. Sasa Mungu achape makofi. Si ndivyo umesema? Watu wachape nini? Makofi. Mwingine amesema watu wafanye nini? Wapigwe. Mwingine amesema nini? Waitiwe. Uliza mwenzako, kati ya hayo mambo matatu unataka gani? Praise the name of the Lord. Hivyo ndivyo Mungu huwaga anatuona. Ya kwamba ametusaidia, amesimama na sisi, ametupatia hayo yote, lakini bado twamkimbiza kwa sababu ya kile kidogo tu anasema nipatie hiyo. Hatua ambayo unasema mtu anaweza chukuliwa, Mungu anaweza akamchukua kwako. For that, from today, change, toka katikati ya watu. Praise the name of the Lord. Usiwe unasema kwa sababu fulani anatoa, mimi sitatoa. Maisha haya sio yetu. Maisha haya ni yako. Na wewe pia unamhitaji Mungu. Mungu akituangalia haoni sisi wote, anaona kila mtu na vile anavyofanya. Msiwahi sahau kijana huyu amekula akashiba mpaka amebeba na amenyang'anya mzee nini? Cheti. Na huyo mzee si wa habari yao, Ngai tu habari cianyu. Na amekuhurumia, akakupatia kazi, akakutengenezea maisha. Yeye anataka tu, anakuambia ili kazi yangu iendelee, please nipatie nini? 10%. Amen. Ili kazi yangu iendelee, kwa maana bado hatujapata uwanja wetu. Kuwa partner, simama na huduma, tulipe uwanja. Mungu ndivyo anakuambia. Praise the name of the Lord. Na mimi nishughulikie na nisimame na maisha yako. Lakini unakula yako, unakula ya Mungu, na hata ya partner unakula, na wengine mpaka wanaongea. Praise the name of the Lord. Mungu akubariki my son. Na usiwe hivyo. Hiyo ilikuwa kuact. Singetaka upigage watu geta. Maana nimeona unaijua. Amen. Bwana atukuzwe. Hebu ongea na mwenzako kidogo. Muulize, we unatoaga ama unaona? Anakuambiaje? Bwana asifiwe. Kutoka siku ya leo, ombi langu ndilo hili. Wacheni tuwe kama Zakayo, mtu aliyemuona Yesu kwa sababu ya kujitenga na wale watu wengine. Haijui ya kwamba kwa hii kazi ya Mungu kuna watu wamechoka. Na kuna mtu labda amefanya kazi tangu tulipo labda fungua huduma, amefanya kazi tukiwa nasi kule chini, na anasikia kwamba hawezi fanya kazi tena, amechoka. Tuwaelewe watu hao ambao wamechoka. Lakini sisi ambao tunahitaji kumuona Mungu, tujitoe ili tumuone Mungu. Praise the name of the Lord. Kuna watu ambao wanasemaga nimetoa partner sana, sitatoa tena. Kuna watu wanasemaga nimetoa tithe sana, sijamuona Mungu, sitatoa tena. Let me tell you, mimi nilitoa miaka na miaka kule kwa bishop wetu Pius Muiru, nikiwa sioni lolote ambalo Mungu analitenda. Maisha yangu yalikaa kama.
Yamesimama stagnant, lakini Mungu aliniambia yeye si mnyang'anyi, siku moja atanikujia. Praise the name of the Lord. Nilipooa nikawa na nyumba yangu, ndio nilianza kuona Mungu ameanza kunijibu. Mungu akasimama nami, akasimama na watoto wangu, akasimama na mke wangu, na mpaka wa leo Mungu anasimama na mimi. Wapendwa, unaweza ukawa unataka kuona faida leo, lakini Mungu anasema faida yako itaanza mwaka ujao. Praise the name of the Lord. Mungu anajua mahali amekungojea, lakini labda sio hapa ambapo unafikiria. Mordekai alitenda mema akasahaulika, alikumbukwa wakati na yeye mabaya yalikuwa yatendeke kwake. Mungu akasema yes, kuna kitu huyu alitenda na hatauliwa pamoja na Wayahudi. Kile unafanya leo kinaweza kikaokoa maisha yako siku ambazo zinakuja. Praise the name of the Lord.